Ya, tunapanda zaidi. Njoo tutengeneze search engine yetu wenyewe. Kwa mfano nikija hapa nikiandika kwa mfano jifunze nini? Labda jifunze, angalia vitu kibao nakuletea Kichina, si Kiarabu. Andika jifunze Kichina kwa mfano. Utakuta kuna search au kuna majibu yamekuja na yote ni ya Kiswahili. Why? Kwa sababu haya yameandaliwa. Twende kwenye NK, hakuna jibu. Okay. Njoo tuandike jifunze kompyuta kwa mfano. Nataka nimwambie kompyuta. Kompyuta yapo. Utakuta majibu yapo. Ukija huku utakuta pia hapa kuna search ipo katika channel yetu ya NK. Angalia tofauti ya Google na hii. Nikienda Google utakuta kuna majibu kibao. Hata kuna Facebook, lakini huku hapa ni YouTube peke yake. Kwa nini? Kwa sababu hii ni search engine tumeitengeneza wenyewe. Mwingine bado hajaelewa nini maana search engine. Oh. Nitaandika google.com. Hii sehemu umeona hii, unapoandika unachokitaka anakuletea. Hii inaitwa Google. Sasa nataka tutengeneze Google ya kwetu wenyewe. Twende. Kwa watu ambao hawaelewi ina faida gani hii, ina faida kubwa hasa kama una website unataka kuweka sehemu ya kusearch vitu. Fanya una website ya bidhaa mbalimbali au una website yoyote ile, kwa sababu hii tunakutengenezea hapa ni search engine tunakupa ya kusearchia kitu chochote, sio lazima tu mtandao wote. Kama unavyoona pale, mimi nimesearch vitu ambavyo viko kwenye YouTube peke yake. Nimetoa vitu vingine, sijui Telegram, sijui Instagram. Unaweza ukatengeneza pia mtandao wa kusearch vitu maalum, kama ni kamusi, kama ni maneno, kama ni PDF, kama ni document, kama ni vitabu. Maana yake unaweza ukafungua mradi bure na ukalipa, of course. YouTube anakulipa, unajua mwenzetu ana pesa yetu. Twende tuanze. Andika hapa kitu kinaitwa programmable, inaitwa programmable search engine. Hii hapa, bonyeza. Ukija hivi atakuletea huku. Andika own search engine au link utaweka huko chini Microsoft tab. Utakuta hapa kuna Google Help, ingia hapa. Au shuka chini utakuta kuna programmable search engine, ingia hapa, sababu hapa ndo pa kuanzia. Bonyeza, atakufungulia hii sehemu. Hii sehemu hapa ndo unaanza. Upo, mwambie get started. Ukija hapa utakuta hapa add. Add maana yake tengeneza search engine mpya. Sisi tulitengeneza hapa. Ndio tengeneze mpya mimi na wewe. Tunataka tutengeneze nini? Tunataka tutengeneze search engine ambayo itakuwa ina uwezo wa kusearch mitandao ya kijamii. Kikawaida ili usearch mtu Facebook lazima uingie Facebook, si ndio? Umsearch mtu YouTube lazima uingie YouTube na Instagram na Twitter, kote mfano huo huo, au X. Mimi sitaki hivyo. Mimi nataka nitengeneze search engine ambayo mtu wote atasearch, mtu wote ambaye yupo kwenye mitandao. Njoo tuanze. Mwambie add, somo kuu namna gani unatengeneza search engine. Anasema hivi, kitu cha mwanzo andika jina la search engine yako. Mfano hapa inaitwa Google, kwa mfano Google search engine yake inaitwa Google. Wewe inaitwa nini? Labda nitaandika NK search bar. Kwa mfano nimeita hivyo ni NK search bar. Maana yake hii ni search engine ambayo inamilikiwa na nani? Hii ni search bar. Search bar ni ule ufito mdogo tu, lakini unakuwa unaleta search mbalimbali. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata yani simple kama unakunywa maji. Ili somo jepesi kabisa, ndio maana tukaona tulilete. Okay, kinachofuata ni nini? Kinachofuata hapa ni weka hii search engine yako itakuwa ina search mitandao gani? Ndio nini? Ukija hapa Google, nikikwambia uandike google.com, hapo ukiandika chochote kinasearchiwa, si ndio? Kwa maana yake Google ina search dunia mzima. Sasa na wewe unataka kusearch dunia mzima au unataka usearch vitu tofauti tofauti. Kwa kuna search specific sites or pages, maana yake search vitu, yani vitu maalum na kusudia, sio vitu tofauti, yani vitu maalum. Kuna kusearch dunia mzima na kuna kusearch kwenye page maalum. Na kama unataka kusearch dunia mzima na wewe njoo hapa weka search entire the web. Entire web, search the entire web. Yani search dunia mzima. Dunia mzima ndo nini? Maana yake mtu akiandika neno litaangaliwa Tanzania, Misri, Cairo, Egypt, Kenya, Nairobi. Mwingine ataniambia sasa ndio nchi hiyo hiyo. Sio tatizo, mimi nakupa mfano ili uelewe. Ama ukiweka hapa maana yake unataka kusearch vitu kwenye website maalum. Inawezekana ikawa kidunia lakini ni website maalum. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni website yako au ni website ya mtu mwingine. Kwa mfano, sisi tunataka tuwe na uwezo wa kusearch watu ambao wako Telegram, Instagram na Facebook. Kwa unachotakiwa nini? Andika mitandao hiyo sehemu kama unaijua. Njoo hapa mwambie. Hapa anakuambia add site, andika. Kwa hapa kwanza utachagua hii. Ama kama unataka Dunia mzima utaweka hapa, maana hapo uhitaji tena kuweka kuorodhesha mitandao maalum kwa sababu utachukua mitandao yote duniani. Sisi tunataka tuchukue mitandao maalum, labda tunatengeneza kwa ajili ya watoto wetu. Hatutaki tena vikorokoro kibao vinaingia ndani ya search. Okay, nitakuja hapa nitataka ni search Facebook, nitaandika Facebook. Bila shaka utaanza na www.facebook. Sio lazima, lakini ni muhimu kufanya hivyo, ni vizuri kufanya hivyo ili kuondosha sio kaniambia, oh, mbona mimi nimeandika kizunguzungu hakitokei kitu NK mambo yake sijui nini. Okay. Mwambie .com. Ukimaliza huku mwanzo pia ni vizuri kuweka protocol zao hizi. Hizi zinaitwa protocol. Ukishaweka mtandao mwambie add. Kwa mtandao utaweka hapa. Mtandao mwingine nini? Nataka search pia. Mtandao mwingine nataka search Instagram. Andika hapa Instagram ili upate jina lake kamili kama ukumbuki mtandao. Lakini kama mimi najua maana itakuwa ni instagram.com. Ila wewe kama unaanza mambo hayo huwezi kuelewa, si ndio? Fungua Instagram hapa. Mtandao kamili ukitaka kupata ni jina lake hapa, unaona inaandikwa .com Instagram, umeona hii? Tunataka hili. Kwa chukua hili, weke hata hapa jina lake hili, umeona? Njoo hapa nitamwambia aniwekee pia, niwekee na Instagram. Mwambie add vizuri. Kwa katuongezea Instagram. Mtandao mwingine mtandao gani? Mtandao mwingine ambao tunahitaji X, katika X pia. Mwingine ananiambia mbona kuna simu nyingine kuna mstari, simu nyingine tujaweka mstari. Sio lazima mstari unaweza kuweka, unawezekana usiweke pia vile vile. Huu mstari huu tunaokusudia. Ukishamaliza mitandao yetu mitatu, kwa mtu akiandika jina, ukiandika kitu kitasearchiwa kwenye hii mitandao. Weka LinkedIn, weka mtandao ambao unahitaji mwenyewe. Labda website yako inahusiana na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tena unahitaji kuweka Google pale ana search dunia mzima wakati unataka vitu ambavyo viko kwenye Instagram, YouTube na labda unafanya sijui tunasema nini, tafiti maalum. Okay. Je, unataka mtandao wako search image? Kama unahitaji utaweka tick hapa. Kama hutaki achana nao. Kuna safe search ndio nini? Sitaki mambo ya sijui unaleta nini? Yaani video chafu chafu isitokee katika search. Hii search inahusu watoto, watu mbalimbali, watu wenye heshima zao, kwa utawasha hii. Okay, mwambie robot, mwambie okay. Of course kwa sisi hapa kwa madam tunaandaa somo hatutaki vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tutaambia tuwekee search iwe safe search. Upo? Mwambie create. Hii pia inafaa kwa watoto wako, iwashe kwenye Chrome zao hizo. Usiwache tu wanafanya fanya wanavyotaka wao. Mwambie create. Simple eti. Mtandao ushaisha. Really? Mwambie preview. Huu hapa kakufungulia. Kwa search engine yako hapo. Search kwa mfano utaandika NK. Sisi tuna page kule Facebook inaitwa Kambi Kuu, njoo tu search. Ipo haipo. Utakuta katuletea Kambi Kuu, umeona? Hizi taarifa zote za hapa ziko wapi? Ziko Facebook, hajatuletea mambo mengine ya kidunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa tumesearch vitu ambavyo vinapatikana kwenye mitandao mbalimbali. Tunataka tu mitandao ya kijamii, hatujahitaji mitandao mingine. Imependeza eti? Okay, tuandike nini kwa mfano? Andika chochote kile, sijui chakula, utaletewa majibu kutoka wapi? Kambi Kuu. Nini kutoka Facebook au X au mitandao ambayo wewe umeiorodhesha. Utakuta hapa hii ni Facebook, Facebook ndio nyingi sana. Hii hapa ni X, hii ni Instagram, umeona chakula Nax at, umeona? Na kwa vile tumesema tumeficha zile save, tumesema search yetu tunataka iwe tofauti, kwa hamna vitu vya ajabu vitatokea hapa. Hata kama utaenda kurasa wa 10 utakuta zote search salama, unaweza ukazitazama hata na watoto wako. Somo jepesi. Mwingine ananiambia okay, nataka nibadilishe vitu mbalimbali hapa. Usijali, njoo tuangalie searching za haraka haraka. Kwanza hii sehemu amekugea Google, kakugea nini? Kakugea hii kodi ambayo utaiweka kwenye blog yako au kwenye website, ambayo kama unahitaji hiyo website iwe, kama unataka kuweka sehemu ya kusearch kwenye website vitu ambavyo vipo kwenye mtandao au vitu ambavyo wewe mwenyewe umeandaa, au hata hii Google search unataka kuiweka kwenye mtandao wako, utatumia hii linki. Umeelewa? Kingine ni nini? Kwa maana yake copy paste. Mara nyingi wenzako wanaweka kwenye header, maana mwingine atanitafuta sasa inaiweka wapi? Hilo sio somo letu sasa hivi. Tutakuja tusome namna gani unafungua blog na unaiweka sawa ionekane kama mtandao mzuri. Una uwezo pia search yako hii engine, una uwezo wa kuiwekea matangazo. Unaona hii sehemu yote nyeupe haina faida yote. Kwa maana una uwezo wa kuiunganisha na AdSense kwa kuwekea matangazo hapa. Of course YouTube watakulipa. Tumekupa figure right. Bado mtu mwingine hajui NK ina faida gani. Okay, twende. Mimi nitamwambia customize. Customize nini? Maana yake nataka niweke setting za huu mtandao wangu, hii search engine yangu. Mfano mimi hapa imefunguka ina rangi nyeupe. Mimi nataka labda nibadilishe rangi na vitu mbalimbali. Kwa hapa amekuwekea setting mbalimbali. Umeona kuna basic jina kama unataka kubadilisha na kama unataka maelezo yote, na kodi yako ndio hiyo amekugea, kuna ID, mambo ya watu ambao wanatumia API, hivi vitu vingine vya watu vya advanced si havituhusu kwa sasa hivi, tuviache kama vilivyo. Link yako kama unataka kushare kwa watu hii hapa. Ichukue hii, watumie watu. Njoo hapa icopy. Mtu wote ambaye ataifungua hii linki Atakuja kwenye search engine yako. Kwa kama utakuwa umeweka matangazo, umeweka nini, atakuja hapa na yeye akisearch kitu kitatokea hapa. Upo eh? Okay. Tumaliza hapo. Kitu cha pili nini? Kama unataka sasa hivi uruhusu image, weka image hapo. Kwa maana yake sasa hivi ukija hapa ukaambia refresh, utakuta inaruhusu kusearch nini? Image pia. Andika kwa mfano kambi kuu, utakuta kaweka jina la kambi kuu na ukibonyeza image zimekuja picha ambazo zipo kwenye kambi kuu. Kwa maana yake hapa image kumbe anakusudia sio search kwa image, no, anakusudia wakati wa search, je, unamruhusu mtu ku search picha peke yake kwa mujibu wa ile terms au neno ambalo ameandika kwenye search yako. Nadhani fikra mzuri kwa unaweza kaiweka hiyo. Kwa maana utakuta hapa kambi kuu na hapa picha ambazo zimesearchiwa hizi nyingi zimetumwa kwenye hii page ya kambi kuu au page ambayo inaitwa kambi kuu. Okay. Tutoke hapo tuende chingine nini katika hizi settings zetu. Unataka taarifa zitoke kwenye mtandao gani? Yaani no. Unataka taarifa zitoke kwenye nchi gani hapa? Origins maana yake dunia mzima. No, mimi nataka iwe Tanzania peke yake. Kwa maana yake hapa ukija hapa ukamwambia Tanzania, ata search vitu ambavyo vinahusu Tanzania peke yake. Sijui umenielewa. Tanzania iko chini ni ST kwa Tanzania yapo. Kwa maana yake sasa hivi itakujaje? Data ambazo atakuletea ni zile ambazo zinahusiana na Watanzania. Upo, take care. Ukiwasha hapa inamaanisha atafunga, hataleta chochote isipokuwa kinachotokea Tanzania peke yake. Yaani kwa mfano nikija hapa nikamwambia refresh, nikisearch angalia hata kambi kuu haipo. Kwa nini? Kwa sababu kambi kuu ndio page ipo Facebook, lakini waanzilishi wake wameifungua kwa Misri, kwa maana yake Tanzania ipo. Kwa vitu kibao utakuwa uviona. Andika jifunze Kiingereza kwa mfano. Kwa atakuletea page ambazo ziko jifunze Kiingereza. Hapa kuna kitu unajifunza. Nini? Usifunge na nchi, kwa sababu ukifunga na nchi hii search engine yako madamu ni ndogo, kuna vitu unatakiwa uvibadilishe, uvirekebishe, itashindwa kutoa majibu. Kwa hapa unatakiwa ufanye nini? Usifunge, usiwashe, mwambie non start. Iache hivyo, weka Tanzania, nitafutie vitu ambavyo vinahusu Tanzania, lakini usilazimishe search yote ije Tanzania. Upo eh? Kwa hapa zima. Nini chingine? Kama unataka kuongeza mitandao ziada, bonyeza hapo. Kwa labda nataka niongeze nini? LinkedIn, njoo hapa andika LinkedIn. Kwa unaweza kuweka mtandao wa LinkedIn kwa watu ambao wanataka kutafuta kazi, vitu kama hivyo, watatumia mtandao, si ndio? Kwa chukua link yake iweke pale, mwambie bwana, okay, inaitwa nini? LinkedIn. Yeah, LinkedIn yapo, mwambie save. Kwa hapa umeongeza nini? Mtandao wa LinkedIn. Kwa sasa hivi ukisearch vitu vya LinkedIn vitatokea. Nini chingine? Hapa kuna settings za watu ambao kidogo advanced, tutakuja kutuzione huko mbele. Na hapa kama unataka searching yako iwe na lugha, itumie lugha gani? Njoo hapa mwambie kwa mfano mimi nataka iwe, mimi ni Mswahili, kwa nataka iwe Waswahili wenzangu nao waisi wako duniani. Kwa hiyo nimewekea Kiswahili hapo. Wakija hapa akisearch utakuta imeandikwa sijui wavuti, picha, umeona? Inapendeza. Nini chingine? Si hapa tunakufanyia settings zile za haraka haraka nyepesi. Okay, mpaka hapa kuna mambo ya API. API kama hujasoma soma programming, watu ambao wamesoma API, masomo ya programming wanaelewa nini maana ya API. Kuna kitu kinaitwa JSON API, muhimu sana ile faili. Tutakuja tusome huko mbele. Huu msafara unalenga pia baadaye tuje tengeneze search engine ya Kiswahili ambayo itakuwa inachukua au inatoa maneno, sauti ya maneno peke yake. Upo eh? Huko tutatumia API. Ila sio sasa hivi. Unga tera kama ndo kwanza unachungulia chungulia unga tera, maana mwingine anajificha kwa mbali anachungulia hii NK hivyo kweli iko vizuri wewe. Katika upande tukipanda juu hapa katika upande wa searching, ukibonyeza hapa atakufungulia pia kuna searching au kuna settings za ziada. Umeona eh? Katika setting ambazo zimezidi una uwezo wa kuongeza partition katika mtandao wako. Ndio nini? Yaani mfano mtandao tumeona huu. Mtandao wangu huu. Ule mtandao wenyewe uko wapi tena? Huu hapa. Nataka niongeze partition, mfano hii ya picha moja, hii inaitwa partition. Nataka niongeze nyingine nyingine nyingine. Ndio nini? Hapa nimeandaa Facebook na vitu kama hivyo. No, nataka niweke partition ya ulimwengu mzima. Yaani search iliyokuwa hapa ya YouTube peke yake, ya hapa YouTube peke yake, huku niweke ya dunia mzima. Kwa hiyo utakuja hapo teka partition, mwambie add, andika jina ya partition, maana yake andika labda dunia mzima. Hivyo ni dunia nzima au dunia mzima? Of course ni dunia nzima kwa sababu hii ni wanaita ngeli ya N. Kiswahili kigumu eti. Kuna kitabu tumekiandika cha sarufi kindakindaki, tukimaliza tutakitangaza. Kama unataka kujifunza Kiswahili huko nje, kitakusaidia kuwafundisha wageni. Kwa sababu kuzaliwa Tanzania haimaanishi kuwa kanuni umezimeza. Kanuni wewe umezaliwa nazo, lakini ni sherehe ngeli ndio nini? Tutakimbia. Hebu njoo tuendelee na somo, sio muda wake. Kuna watu walikimbia hayo masomo muda mrefu, watu tusiwachokoze.
Okay, nini kinachofuata hivi sasa? Mimi nimeandika, nimwambia niongezee hii. Upo eh? Katika hii nataka nitumie mtandao gani? Kwa mfano hapa nataka niweke, sasa angalia, ili ufanye hivyo unatakiwa kule uweke mtandao ambao katika mitandao yako uweke mtandao ambao unaokusudia ukae kwenye partition. Okay, no problem. Sisi tutafanya hivi. Tuweke partition ya LinkedIn peke yake. Yaani LinkedIn ijitegemee. Kwa mtu ambaye anataka kutafuta kazi, tuandike hapa kwa mfano tafuta kazi. Kwa mtu akisearch kule atakutana na mambo ya nini? Ya LinkedIn. Sasa hivi ukija hapa, njoo hapa tuangalie. Ukija hapa kwenye mtandao wako ukafanya refresh, utakuta kakuongezea mtandao unaitwa tafuta kazi. Mtandao unahusu nini? Hizi ni search za LinkedIn, umeona eh? Kwa utachokiandika hapa kitaletwa huku, kitaangaliwa kwenye LinkedIn kama kipo. Nini kingine? Njoo tuangalie kitu kingine cha mwisho. Hapa kuna vitu kibao sasa hivi hatuongezi kitu, vitu vingine tutavifanya kwenye advanced. Nini kingine hapa? Twende kwenye okay, mwingine atasema nataka nione hizo rangi, mbona kule sisi kule mbona kuna rangi, huku mbona kuna rangi. Ili kubadilisha rangi, njoo kwenye kitu kinaitwa look and feel. Hapa ndo nakuonyeshea mtandao wako unataka uonekane vipi. Upo eh? Kwa mimi nitachukua kwa mfano, nitachange muonekano. Nataka muonekano hapo unapochagua hii theme kwa mfano, ukichagua hapa anakuonyesha itakavyoonekana. Nakwambia itakuwa hivi, umeona? Nataka iwe hii. Umeona itakuwa hivi. Nataka iwe hii. Itakuwa hivi. Umeona? Kwa maana yake hapo ukimwambia save, nini kinachotokea? Atakuuliza swali. Sasa hivi ukija kwenye mtandao wako ukafanya refresh, utakuta rangi imechange. Kwa sasa hivi kuna rangi nini? Kuna rangi tofauti. Kuna rangi hiyo, mitandao inatokea hapa na rangi zake ziko hivyo. Nadhani mpaka hapo umepata faida, si ndio? Okay. Advanced zaidi tutaleta, yani kwa mfano nataka search ichambue vitu maalum. Kuna vitu vinaitwa API. Tunatumiaje API kuboresha zaidi mtandao wetu? Tunarejea. Hii ni NK. Lengo wewe uwe more than professional. Kama bado kompyuta unaona ni kizunguzungu kwako, hapo chini kuna linki, jaza, njoo uimarike. Asanteni.